Again, ladies and gentlemen, tunakutana kwa mara nyingine tena hapa Bongo Media 1. Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Na by the way, siku ya leo tuangazie kuhusiana na endorsement deal kwa msanii, nikimaanisha msanii kuwa balozi wa makampuni fulani, au sio? Na leo tuangazie kuhusiana na msanii Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. By the way, kumekuwa na maswali mengi kwa mashabiki ambao of course siku zote wamekuwa wakimsupport mtu mzima Alikiba kwa namna moja au nyingine, since way back, wakijiuliza why msanii Alikiba amekuwa sio balozi wa makampuni fulani kama ilivyo kwa wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na hapa nazungumzia wasanii wakubwa watatu ambao for this time ndo wana ushindani mkubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Hapa namzungumzia msanii Harmonize Konde Boy kutokea pale KondeMusicWorldwide ambaye for this time anamiliki lebo yake ya Konde Gang ambayo inamiliki wasanii kama Killy, msanii kama Chidi, msanii Ibraah pamoja na msanii Country Boy all the way kutokea nchini Tanzania. Lakini pia namzungumzia msanii Nasibu Abdul maarufu kama DiamondPlatnumz all the way kutokea pale Usafini of course, na pia akiwa ni mmiliki wa lebo ya WCB Wasafi inayosimamia msanii kama Rayvanny, msanii Lavalava, Mbosso Khan, msanii Zuchu pamoja na msanii Queen Darleen, au sio? Sasa tuzungumzie kuhusiana na mtu mzima Alikiba. Kumekuwa na maswali mengi kama nilivyokuambia kwa mashabiki zake wakijiuliza kwa nini Alikiba amekuwa hapati hizi endorsement deal. Na utakumbuka miezi kadhaa iliyopita baadhi ya mashabiki kutokea pale KingsMusicrecords, by the way, walimwataki meneja wa mtu mzima Ali Saleh Kiba maarufu kama Aidan Chali. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wakimwambia mtu mzima Aidan Chali ambaye ni meneja wa mtu mzima Alikiba, walikuwa wakizungumzia kwa nini hawamuoni Alikiba akiwa ni balozi wa makampuni fulani, ukizingatia Alikiba ni msanii ambaye kiukweli ana fan base kubwa mpaka this time ninavyokuambia, kupitia ukurasa wake wa Instagram tayari anamiliki followers milioni 6. Lakini pia ukizungumzia wasanii ambao wana fan base kubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania ni pamoja na mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa mashabiki wakimuuliza meneja mtu mzima Alikiba kwamba kwa nini Alikiba amekuwa hapati hizo endorsement deal kama ilivyo kwa wasanii wengine ambao ni wakubwa wanapatikana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na by the way, maswali yalikuwa ni mengi kwa mashabiki, lakini pia wengi wao of course walimwataki meneja huyo mtu mzima Alikiba, wakimtaka ikiwezekana Alikiba abadilishe management, nikimaanisha kwamba abadilishe watu wengine kuweza kufanya nao kazi. Kama mtakumbuka, kuna meneja wa mwanadada Hamisa Mobetto all the way kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Max Lioba. Huyu ni miongoni mwa meneja ambao kiukweli wametamani kufanya kazi na mtu mzima Alikiba, lakini pia lengo lao kubwa ni kutaka msanii Alikiba aende international zaidi, lakini pia apate zile endorsement deal za makampuni, au sio? Lakini pia endorsement deal ni miongoni mwa vitu ambavyo kiukweli vinamtengenezea mkwanja mrefu msanii yoyote duniani, tukiachana na biashara ambazo anakuwa akifanya. Sasa watu wanakuwa wanajiuliza kila siku kwa nini Alikiba yeye hana hizo endorsement deal, kwamba ni kitu gani ambacho kipo katika management ya msanii Alikiba. Aidha ni meneja wake kuwa hafight ipasavyo kuhakikisha kwamba msanii Alikiba anapata hizo deal za makampuni, au ni kitu gani ambacho kipo ndani ya management ya KingsMusicrecords. By the way, huenda mimi nikasifahamu kwamba Alikiba ni balozi wa kampuni fulani, lakini pia kama wewe unafahamu ambaye kiukweli umekuwa ukimfuatilia msanii Alikiba kwa namna moja au nyingine, unaweza ukashare nami maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, ukinitajia Alikiba ni ambassador au ni balozi wa kampuni gani nchini Tanzania au nje ya nchi, au sio? Lakini pia tuangazie wasanii wengine ambao kiukweli kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiingiza mkwanja mrefu kupitia makampuni ambayo kiukweli yamekuwa akiwalipa, nikimaanisha kwamba tukianzana na msanii Harmonize Konde Boy kutokea pale KondeMusicWorldwide bana, ni miongoni mwa msanii ambaye kiukweli for this time tumeona anapata endorsement deal nyingi, na hii ni baada ya kujiondoa pale ndani ya lebo ya Not Konde ndani ya lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Na baada ya kujiondoa pale tumeona mtu mzima Harmonize akipata endorsement deal. Hapa nazungumzia paka this time Harmonize ni balozi wa kinywaji cha Sayona Twist, lakini pia tumeona Harmonize ameshafanya kazi na baadhi ya makampuni kama kampuni ya Sigara for paka this time tumeona ndo balozi wao, lakini pia kuna ameshafanya kazi na CRDB Bank for this time tunazungumzia Tembo Mastercard. Harmonize ni miongoni mwa mtu ambaye ni balozi, lakini pia ameshafanya kazi na makampuni mengine ambayo kiukweli yanamlipa mkwanja mrefu mtu mzima Harmonize aka Konde Boy kutokea pale KondeMusicWorldwide. Lakini pia tuzungumzie mtu mzima Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, naye pia tumeona ni miongoni mwa msanii ambaye kiukweli amekuwa ni balozi wa makampuni mbalimbali. Hapa tunazungumzia kampuni ya Palmach for this time mtu mzima Diamond Platnumz ndio anawakilisha kama balozi nchini Tanzania. Lakini pia tunazungumzia kinywaji cha Pepsi mpaka this time ukizungumzia msanii ambaye ana promote kinywaji cha Pepsi nchini Tanzania, hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, au sio? Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz tumeona paka this time ni balozi wa kampuni ya rangi. Hapa nazungumzia Cola Paint. Ni miongoni mwa mtu ambaye kiukweli ana promote rangi hizi za Cola Paint. Sasa watu wanabaki na maswali kwamba wanaona wasanii wawili wakipata hizo endorsement deal tu, lakini waya waoni kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania maarufu kama Alikiba. Je, kuna kitu gani ambacho kinasababisha madili haya yasiende kwa mtu mzima Alikiba? Je, ni kutokana na promotion zake ambazo anafanya katika harakati zake, ama ni management yake iko vile wiki, au kuna nini? Bana, mimi sifahamu, huenda ukawa na maoni tofauti na mimi, lakini pia ningependa kama ungeweza kushare nami hapa chini kama nilivyokuambia before katika sehemu ya comments section tu ukiniambia kwamba Alikiba ni kitu gani ambacho kinasababisha akose hizo endorsement deal, au je, kuna kampuni yote ambayo anafanya nayo kazi mpaka this time. Lakini pia langu jina kama nilivyokuambia before naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network nikimaanisha Facebook, Instagram, also Twitter. Bana, bye bye, see you next time.